Kuahirishwa kwa uchaguzi wa ugavana Mombasa na Kakamega kumeleta hisia mseto, wapiga kura, viongozi na hata wakereketwa wa haki za kibinadamu wakishtumu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwa kile wanachosema kwamba ni kuhujumu haki za wakazi wa maeneo hayo. Mtazamaji, kura hizo zilikuwa zipigwe Jumanne wiki ijayo, lakini kulingana na IEBC zoezi hilo limesitishwa kwa muda usiojulikana na kuwaacha wenyeji katika njia panda. Mwanahabari wetu kutoka ukanda wa Pwani Kevin Mutai anatathmini na kutupa maelezo haya.
Wakenya waliingia debeni Agosti 9 kuwachagua viongozi wao, ila shughuli hiyo ikasitishwa katika kaunti Mombasa na Kakamega pamoja na maeneo bunge kadhaa nchini. Sasa hali hiyo imeleta tumbo joto miongoni mwa wapiga kura ambao wanahisi haki zao zimekandamizwa.
Sisi watu wa Mombasa tumekosea wapi? Tumekuwa na miaka 10 ya uongozi wa Joho, muda umefika tubadilishe, alafu tunapata sababu kutoka kwa IEBC kwamba hatuwezi kufanya kura. Kwani ndio tunaelewa kwamba kulikuwa na ukosefu wa usalama kwa maafisa wao, lakini sehemu zilizobaki ni sehemu kidogo tu. Kile ambacho anafaa kuuliza ni vyombo vya usalama vipeane additional security kwa hizi sehemu ambazo zimebaki, tumalize ili Wakenya waendelee na shughuli zao.
It is not consultative. It is disenfranchises the residents of Mombasa. Service delivery has been halted in Mombasa.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu nao wakilaumu tume ya IEBC kwa kutowajibika ipasavyo, wakisema uchaguzi uliofanyika ulikuwa na doa uliovunja moyo wapiga kura.
The voter education was quite low, that done by IEBC and also the one that was supposed to be done by our sector, largely because of the funds that were inadequate.
Wakati wa kupiga kura, siku ya kura, tuliona vituo vingi hapa Mombasa vilifunguliwa kuchelewa. Mvita na Mombasa, tuseme Mombasa Island, zingine zilifunguliwa kama saa 5. Wapiga kura walirauka, wakachoka, wakaenda zao. Kwa hivyo hii ili discourage sana, ilivunja watu moyo. Watu wengi hawakujitokeza kwa wingi kupiga kura, naona walinyimwa haki yao.
Aidha, vigogo wa siasa sasa wanatishia kulenga mahakamani wakitaka tume hiyo kuamrishwa kufanya uchaguzi tarehe 23 kama ilivyokuwa imepangwa.
We are going to court to ensure that the people of Mombasa are not going to be denied their right, constitutional right to have a representation as a person who is heading the county government of Mombasa. We are going and we are demanding that not only are we going to demand that for elections to be held on Tuesday as stipulated, but then even thereafter, we're demanding an answer as to why the elections were cancelled in the first place and why they were trying to do this again.
Kadhalika wametoa wito kwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuleta pamoja maafisa wa tume hiyo, huku pia wakitaka idara ya usalama kuweka maafisa zaidi ili kuwalinda maafisa hao wanaotarajiwa kufanikisha uchaguzi maeneo yaliyoahirishwa.
Tunasikitishwa sana na ule mgawanyiko ambao umejitokeza katika tume ile ya IEBC. Nafikiri huu ni wakati mbaya sana wa tume ile kuonesha mgawanyiko, na inatamausha watu wengi, inaleta hisia tofauti tofauti kwa wananchi. Wananchi hawajui ni yupi anasema ukweli, ni yupi anadanganya.
Kwa sasa haijabainika ni lini chaguzi hizo zitafanywa. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.